Okay, bana, kama nilivyokujuza kwa mara nyingine tena, leo nipo mtaani panaitwa Buguruni. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa PUMA Puma Shafi Comedian wa jiji. Bana, leo mada yetu itakuwa ni mada moja ya Kinyamwezi sana, kwamba unawezaje kupata namba, yani ni jinsi gani unatumia kupata namba kwa mtu usiyemjua, aidha wa kike au wa kiume. Tuko zetu mtaani tunafanya mambo mengi. Tuanzao mwanangu. Niambie dada, mambo mzima wewe? Oh, niambie mwanangu. Swana. Uko fresh. Eh bana, mi kuna swali moja hapa nataka nikuulize chap chap, na hisi itakuwa umetusaidia sisi na wengine pia. Unajua sometimes wewe kama una mchongo unatakiwa ujulishe wengine, si ndio? Eh bana, kuna mchongo sio nataka kutuambia. Hivi wewe huwa unatumia mbinu gani kupata namba kwa mtu usiyemjua, haijalishi ni mwanamke au mwanaume? Wewe huwa unafanyeje mwanangu?
Naomba.
Unaombaje?
Naomba kama kawaida hivi.
Aje sasa, hem tuelezee. Yaani assume kama ni dem sasa. Dem kama huyu unamfuata kwamba umemuelewa, unataka namba, wewe unafanyeje?
Namsalimia habari yako. Baadaye maongezi baadaye yanaendelea.
Kama yapi ile kwa haraka haraka, yani tunataka ili uweze kumconvince atoe namba. Hebu assume ndo mwanamke wewe mwanaume, unaanzaje?
Ah. Hebu ongea nawe kwanza.
Ah, labda wewe dada, mambo lakini mzima.
Safi zako mzima.
Hem, sasa wewe tuambie, nadhani umesikia swali, si ndio? Hem, wewe tuambie kwamba wewe waga unatumiaje? Ashumu mkaka umemuelewa sasa. Unataka namba, wewe unatumia mbinu gani?
Kiukweli yani sijawahi kufanya hivyo, ila yalionitokea kwa wapenzi au kwa wanaume, mbinu zao wanazotumiaga
Wacha wewe.
wanasema tu mambo sister, poa, vipi, safi, unaishi wapi? Naambia sehemu fulani. Naweza nikapata mawasiliano yako? Naambia mawasiliano kuna nini au kuna tatizo gani? Ah, na shida na wewe, tuna maongezi na wewe. Kwa hiyo naamua niotoe namba, alafu anaongea maongezi yake kwenye simu.
Ashumu wewe sasa, wewe ndio umemuelewa kama mimi, unataka kuchukua namba kwangu unaanzaje? Hebu ashumu mimi ndio, hem tufanye nani, unanianzaje he? Ndio unanianza, hebu anza.
Hapo tunaishi.
Kwa nini?
Ah, sijawahi.
Oh, hujawahi kweli? Kwa hiyo hujui hilo swali. Oh, lakini tutapata majibu mwanangu, twenzao kuna washikaji zetu wengine hawa hapa. Oh, wanaambie mwanangu. Sana mwanangu, oh fresh, bomba. Safi safi, naona mafenesi nini unyamwezi mwingi. Oh, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Ali mwana.
Ali. Ali mwanangu, wewe ashumu umekutana dem mara ya kwanza, wewe unafanyaje mbinu au unatumia njia gani ili kupata namba?
Mimi nitakachofanya ni kumuita na kumwomba namba yake ya simu.
Mbinu gani sasa unatumia uwezi ukafika tu wewe njoo nipe namba? Uwezi hivyo.
Lazima pale kisha kutana naye, dada, mambo poa, mzima mzima. Jina naitwa nani? Mimi naitwa labda Aisha. Naambia sawa, mimi naitwa Ali. Ila kiufupi tuache mengi. Mimi nina shida na namba yako. Nina shida muhimu na wewe.
Sasa hebu ashumu samini wa kike wewe wa kiume, hemu muanze kama unavyomwanza. Mimi nitakujibu sijali, eh?
Mambo vipi?
Safi tu mzima.
Mzima, niambie.
Poa tu.
Uelekea wapi?
Ah, na haraka sana niko naenda hapo mitaa ya juu.
Ah, okay. Sikia, nisikucheleweshe kwa sababu una haraka zako.
Na naondoka hivyo.
Na shida moja tu na wewe.
Ipi hiyo?
Na shida namba zako. Na shida muhimu na wewe kabisa.
Oya kibabe hivyo unavyomuongelesha hivyo manza na anakubalije mwanangu?
Hakika mwanangu lazima akubali.
Oh, hem ngoja kwa mshikaji hapa. Oh, we issue imekaaje?
Hicho ipo bomba.
Hii tunafanyeje sasa chap chap ili kupata namba? Wewe unatumia mbinu gani mwanangu?
Mbinu ndio tumia kwanza kujuliana kwanza, yaani kusalimiana kwanza.
Oh, demu mkali mwanangu umekutana naye hivi chap chap unaanza kujuliana hali. Nyi watoto wa mama mdogo.
Kusalimiana kwanza.
Unaanzaje?
Dada, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Mimi naitwa Nasoro, mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Samahani, nilikuwa na shida na namba zako.
Ashumu akazingua, mimi sina simu.
Simu unakuja kuandikia namba zangu.
Wewe una uhakika anaweza kutafuta?
Akinitafuta fresh, kama hajanitafuta pia fresh.
Oh, ana give up. Oh, anaambia mwanangu.
Rudi kama sana.
Sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Idi Mnyamwezi.
Idi. Idi, nadhani umesikia swali. Wewe unatumia mbinu gani chap chap ili kupata namba?
Mara nyingi namweka tu wazi kwa kile kinachonisibu.
Oh, mapema hivyo?
Namuita tu namueleza ukweli, dada samani, mimi naomba nijiweke wazi, naomba namba yako. Sababu nimekuwa na kipindi kirefu nimefanya ustamilivu ila nimeshindwa kustahimili. Nimeona bora nikuite nikuweke wazi.
Oh, mimi naomba namba.
Naomba namba, itakuwa rahisi kufanya communication kwa kile kinachonisibu.
Oh, kwa wewe unahisi ukifanya hivyo anaweza ka fresh kanani?
Ya, ni easy sana kwa sababu mara nyingi wanawake sio kuwaweka wazi. Ni bora namweka tu bla bla, mara nyingi sio kumweka wazi.
Ublaza kama ana mbinu hapa mwanangu. Wewe mtuambie nyinyi ndio mlikuwa kina Herode nini?
Na mimi sina mbinu yoyote bana.
Wewe una mbinu? Wewe unachukuaje au ndo zile paka mzoeane dada wa mjomba?
Sina mbinu. Inategemeana sana mazingira yenyewe kwanza unapomkuta.
Aya, shumu umemkuta ile njiani si njiani? Ile umemkuta hata kwenye daladala.
Njiani kwanza inategemeana na mtu mwenyewe, sio kwamba unamface tu moja kwa moja kwamba unamwambia bwana nakupenda sio a.
Kwa mbinu gani unaanza kumfuatilia muda mrefu?
Yaani muda mrefu sana kwa sababu lazima hao watu kama lazima kwanza utengeze mazingira kwanza, unamfuatilia taratibu, unamjua nini mpaka unampata basi.
Ashumu umemuona tu siku moja ujue anapoenda ile chapo afu umeaminia unataka namba ili ufanye mawasiliano chap chap mzee.
Inabidi nijitoe sasa kama kiume tena.
Kilambo vitani.
Inabidi nimfuate nimueleze basi. Akielewa akinipa fresh.
Akizingua.
Akizingua basi na sio bahati yangu.
Akikupa ndio muuaji.
Ndio namna hiyo.
Unaenda kuua.
Kama kawaida.
Ukichukua namba si makini lakini.
Kama kawa.
Au sio?
Chukua namba inabaki communication tu na makubaliano.
Da, oya. Bana, tuko zetu Buguruni sokoni tunakutana na mambo mengi sana, lakini nilikwambia kwamba nikifanya vitu vingi tutafanya unyama. Wewe niambie mwanangu.
Kama fresh vipi sana vipi?
Sana. Uko vizuri? Mishe.
Kama kawaida.
Wewe mwanangu unaitwa nani?
Mimi wakuniita Arbabu.
Albabu. Sasa Albabu, mimi kuna mchongo mmoja hapa unaweza ukanisaidia. Wewe huwa unatumia mbinu gani kumuomba demu au mtu yoyote ambaye umjui namba? Unafanyeje haswa demu?
Sasa demu kwa tunachukua demu au si ndivyo?
Sasa tufanye mimi demu sio unaniomba namba, unaanzaje?
Da. Jomba hicho kipengele ujue.
Sasa kipengeleje? Kwa hiyo mwanangu wewe mamanzi una
Mama mimi naombwa siombi.
kivipi sasa wewe ndio utupe hiyo mbinu inakuaje?
Kimbinu. Yaani kwa mbinu ya kuomba yani mjomba mpaka sasa hivi yani siwezi kuchalazia yani si unajua.
Wewe vitu vya asili.
Kuchalazia kuomba vitu vya asili ujue mpaka pe namba demu ujue mieusho ujue. Si unajua.
Ndio.
Mpaka demu akupe namba zake ujue mieusho.
Sasa wewe sana sana tu tupe hata mbinu moja kwamba mimi mwanangu nikimtekenya hapa tunachukua namba.
Hiyo inabidi sasa nikupe wewe mwenyewe ila sio kwenye matangazo kule. Unajua. Asante kwa kushiriki.
Oya, au sio? Wanaambie mwanangu.
Safi niambie.
Sana.
Bana.
Wewe unaitwa nani?
Ah, tosa dalali.
Dalal. Jina la Kihindustani. Sasa nadhani umemsikiliza jamaa yetu alivyojibu. Lakini wewe sana sana huwa unatumia mbinu gani kwa ajili ya kuchukua namba sasa? Wewe umekutana na mtoto papo umeaminia unataka kuchukua namba. Unafanyeje?
Ah, labda naweza nikasema mbinu yangu mimi naweza nikazungumza naye maneno mazuri tu kwa ustaarabu.
Kama yapi? At least tupe hata mbinu moja kaka kwamba tufanye mimi ndo dem sasa. Umekutana mimi unaniombaje namba?
Labda mambo vipi?
Safi.
Safi mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Safi. Rafiki yangu labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Maya.
Naitwa Maya. Na nashukuru sana kufahamiana, sio vibaya kama tukifahamiana Maya kwa ukaribu zaidi.
Haina shida tumeshaelewana afu nataka kuondoka hapo na unafanyeje?
Kaambia Maya samani bwana. Labda naomba, kwani kuna ubaya ningekuuliza hili swali?
Uliza mimi na haraka, uliza haraka haraka naondoka.
Kwani vibaya mimi nikihitaji namba lako labda tu tunawasiliana kama marafiki labda?
Sasa hapo akikataa sasa mimi sitaki.
Ah, kama akikataa huwezi kumlazimisha.
Wewe unaondoka.
Kama ukikataa huwezi kumlazimisha, lakini ndo ambaye mbinu ndo nayoona kwa mimi, lakini
Wewe hamna kambinu kokote kakufusifuse. Mbona vitu vya kufusifusi? Fusifusi basi.
tunaongea naye tu kiustaarabu. Tunaongea naye kiustaarabu, maneno mazuri.
Aya, tufanye nimekubali. Ehe, natoa namba tunafanyeje?
Kama toa namba basi itakuwa jambo zuri. Nachukua tunawasiliana.
Unaenda kufanya kumaliza.
Naenda kumaliza, tunakaa naye kwa ukaribu zaidi.
Ndio ile unashangaa tu text ya kwanza tu maana ya kutolea.
Sasa hamna, ndio utafanya na ushenge kwenye majukumu.
Au sio? Bana bado tuko tuna mambo mengi, tuna washikaji hapa tunapiga nao story. Ngoja tupige nao story hapo utajua. Oh, anaambie mwanangu.
Safi tu kama kawa.
Sana. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Fresh tu na naitwa Joe Fresh Cool.
Joe Fresh, naona kiduku kimeshupaa, si ndio? Uko vizuri lakini?
Niko poa tu.
Wewe mwanangu unatumia mbinu gani kupata namba kwa mwanamke uliyempenda kwa siku ya kwanza unafanyeje?
Kwa siku ya kwanza. Kwanza moja kwanza tu nikimuona lazima kwanza niulizie kwao.
Wewe sasa umekutana naye kama kwa mfano kwenye gari daladala, wewe unamuulizaje kwao? Daladala unawajua wale?
Ah, kwa kama nimekutana naye kwenye daladala, lazima kwanza nianze kwanza na salamu. Dada mambo vipi fresh?
Aya, shum ndo mimi sasa, niongeleshe sasa kama unavyomuongelesha. Twende.
Dada mambo.
Safi.
Niambie.
Mzima.
Unaelekea wapi?
Mimi naenda Bunju hapo.
Ah, mwenzako mimi naisha Mnazi Mmoja, ningependa tufahamiane.
Usijali.
Ah, kwanza moja unafanya biashara gani dadangu, ningependa kujua.
Sasa hapo ni sako si au unaweza kumuuliza biashara mwanangu au ndo mbinu yako?
Ndio mbinu, kila mtu ana mbinu yake.
Ah, mimi nafanya kazi labda posta hapo.
Posta mwenzako, mimi nafanya kazi ya umachinga.
Ah, basi asante kujua.
Ningependa tu marafiki.
Haina shida, asante.
Ningependa unisaidie namba yako.
Ah, tufanya nakataa, mimi sitaki.
Nikamwambia dada usiwe mnyonge. Kutoa ni moyo tu, nisaidie dada yangu.
Ah, bwana mimi sitaki.
Mimi usinifikirie vibaya. Mimi na mambo mengine tofauti na mambo wewe unafikiria.
Yapi ndo niambie hapa hapa?
Ah, mimi na mambo na wewe tu, kuna mambo fulani tu nimegundua kutoka kwako.
Yapi ndo niambie?
Ambao mimi kitu fulani tu nimekigundua kwako kutoka kwako, kama utaweza kunisaidia tu kwa cha kwanza moja nisamee. Nimekukosea. Yeye kama yeye ndo atafikiria. Nashaelewa. Akishafikiria kwanza moja kwa moja atakwambia ah, ila kaka, angalia kaka, mimi nakupa namba yangu lakini mimi nimeolewa. Cha kwanza moja kwa moja yeye ndo atakimbilia.
Oh, huyu jamaa kama anatisha hivi mwanangu, umemcheki eh?
Akishatoa namba yake, ikifika mida fulani, mida yetu ile ya kulala, kabisa hapa hamna longolongo wala nini.
Umeona? Hamna kelele, hamna kuku.
Hamna kuku wala nini. Huo ndio unamtokezea huyo kwenye simu.
Unamaliza.
Ngoma inaita ti ti.
Ashumu amekukubalia sana, anza zile tuma na ya kutolea.
Tuma na kutolea. Kwanza moja, katika mapenzi lazima umwambie mwenzio ukweli hali ulionayo.
Ndio.
Umeshaelewa? Usiongope kwamba mimi ninafanya kazi kiwanda cha Bakhresa, kwamba mtangazaji mkuu, mimi ndo meneja mkuu, hiyo itakuaibisha. Ni bora umwambie ukweli tu.
Da, huyu jamaa anasema umetisha sana mwanangu. Nimefurahi sana. Kuona na kipaji. Vipi lakini kaka?
Safi wangu, kwema.
Wewe uko vizuri? Wewe unaitwa nani kaka?
Namshukuru Mungu. Naitwa Hasani Hamisi.
Hasani Hamisi. Hasani, nadhani umesikiliza bwana mdogo alivyotoa mbinu yake. Wewe huwa unatumia mbinu gani wewe kuchukua namba ya mtoto umemuelewa unafanyeje?
Mimi kwanza nikimuelewa mwanamke. Umesikia? Kwanza kabisa namtongoza.
Aje sasa.
Nikishamtongoza namwambia jana mambo.
Namba ya simu umepataje mara ya kwanza? Hapo si unakuwa tayari una mawasiliano naye ndo unaanza kumtongoza. Wewe umepataje namba kaka?
Kwamba ni namba ya simu nasemaje kwamba unaona simu ilipigwa, unaona bana. Baada ya kupigwa simu nikanani
Oh. Blaza, tatizo nini? Oh, bro, mbona kama anachanganya? Sema zomba huku naona simu zimeanza kupokelewa nyingi, si ndio? Kwa hiyo baada ya namba wewe unafanyeje? Mbona kama hatuelewi? Mara umeshapata namba, yani umepataje namba wewe jini?
baada ya namba na kwamba unaona kuna siku nani unipigia simu, yani namdanganya yani, unaona bana, ili akubali.
Ndio. Yaani mbinu yako hiyo.
Mbinu hiyo. Unakaa wapi?
Nakaa Buguruni.
Nakaa Buguruni. Una biashara gani?
Nauza nguo labda.
Nauza viungo labda, tangawizi, vitunguu saumu.
Ndio.
Unaona bana. Una mke? Mimi naambia ukweli, mimi na mke na watoto.
Ndio.
Umeona bana. Kama labda atalizia, unaona?
Fresh.
Fresh, unaona. Sasa basi naomba nani baadaye unitumie vocha. Au sio?
Hiyo ndo naya kutolea. Nilikuwa nataka nisikie hapo.
Unaona. Nasemaje kwamba vocha shilingi ngapi? Unaona? Sababu ni mwanamke ukimtongoza cha kwanza kabisa, unaona?
Ndio.
Anakutest wewe, je, unaona? Ni mgumu, ni mwepesi au ni mgumu?
Uko vyepesi. Sawa.
Umeona bana? Shani mara vocha naambia nachukua 500, unaona? Namrushia vocha mara ya kwanza.
Ndio.
Nikiona nani mara pili tena amenipigia simu tena. Akwambia na shida 10,000 au 15,000 au 20, tajua huyu mwanamke unaona amenipenda si kisura, unaona?
Sababu ya kitu fulani.
Sio kimavazi, unaona? Kanipendea pesa, unaona?
Ndio.
Sasa mimi yani mwanamke wa hivyo ina maana naachana naye.
Oh, lakini mbinu yako ndo hiyo mbinu uliotuhadisia.
Mimi naona ndio hiyo tena. Ama ndio wadisia.
Da mwanangu, bado tunapata mbinu nyingi sana. Kila mmoja na mbinu yake, mara huyu anasema ile, mara huyu anasema ile. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na mimi Puma Shafi Comedian wa jiji. Hii hapa ni Foxe TV. Bado tunakutana maswali mengi ambayo tunatarajia kuwauliza watu. Dada, humu ndani vipi? Naona mdada ndani wa yaani nakwambia simu ndo zinakuwa zinapokelewa. Okay, bana, kama nilivyokuambia kwamba bado tuko zetu Buguruni na bado tuna mambo mengi, watu wengi, mtaa umevurugika, lakini bado tunataka tupate sisi majibu ambayo yatatulizisha. Bado sisi tuko tunaingia zetu mtaani. Sister, sister, mbona mnatukimbia jamani? Kweli? Wewe, sitaki unifanyie hivyo.
Jamani, dada habari yako? Mbona unanikimbia dada? Eh? Ngoja tumsalimie dada yetu hapa. Dada mambo?
Poa.
Mzima? Si kwa ubaya bana. Tunapiga story tu dada.
Haya.
Mzima lakini.
Mimi mzima.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Brother fresh lakini?
Kama kawaida mwanangu.
Bomba kabisa.
Shwari.
Naona upo na Neema bwana. Piga piga story na sister au ndo shemeji? Au sio? Basi sio mbaya. Tena mimi nimefurahi sana kuwapata wote na hisi itakuwa ni vizuri sana. Njoo kwa hapa bro, samahani lakini. Sasa wewe utupe mbinu hapa hapa. Wewe ulitumia njia gani kupata namba kwa Neema kwa mara ya kwanza? Huyu hapa naye Neema, wewe danganya afu anasikia. Ilikuwaje ukapata kona?
Mambo kosha bwana.
Eh?
Mambo sio fresh.
Ah. Neema labda wewe.
Hapana.
Wewe hujui ulipataje namba?
Sijui.
Kweli?
Ndio.
Oh bro, mbona kama mnatuficha hivi? Lakini brother unajua bana kwamba bana wewe ulipata namba hii ilikuwaje?
Hamna sijui bwana.
Hujui? Wewe ulimuotea tu Neema. Ile ndani unyama. Hamna namna ulitumia oh Neema niambie ma story ukachukua konta.
Ah.
Ah basi poa, hiyo somba mlikutania wapi?
Sokoni.
Sokoni. Humu humu. Kwa hata namba ulipata sokoni. Si ndio? Ulivyomcheki tukaambia ah huyu nimeelewa. Alikuja kununua bidhaa.
Hamna.
Alipita tu kama mpitaji wengine. Kaamini ukachukua konta.
Sijachukua.
Sasa hujachukua afu mko naye ilikuwaje kaka?
Mwenyewe hataki bwana.
Eti Neema kweli? Sasa Neema anasema wewe ongea sasa.
Hapa soko naye.
Acha.
Oh, anatuficha mwanangu. Fresh lakini hebu watu wacheki ma brother hapa kwa sababu bado wako wengi na wenyewe. Dada mambo. Mzima lakini?
Mzima.
Kweli? Yani dada umeona mic tunakwambia. Fresh lakini?
Kama niko vizuri.
Uko vizuri? Hata wewe chap chap hapa najua umebeba mzigo umechoka. Paulo unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo.
Paulo. Paulo, demu wako wa kwanza wewe uliombaje namba? Yaani ulifanyeje, ulitumia mbinu gani ukapata namba yake?
Ah, demu wangu kwanza mimi nikuelezea ni mimi demu wangu kwanza ilikuwa ni historia, ni ilikuwa ni mizunguko mingi sana hadi nikapata namba. Maana mwanamke ujue unapokutana naye mara ya kwanza, kwanza kukuachia namba inakuwa ni vigumu.
Ulifanyeje? No.
Inakuwa ni vigumu sana mpaka kwamba kuna maneno fulani umuelezee milolongo mingi.
Oya tupe mbinu sasa, ashumu mimi ndio demu sasa wewe unataka kuchukue namba inakuwaje? Tupe mbinu wengine wajue kaka.
Ah, kama nataka kuchukua namba kwako.
Ehe, mi manzi.
Acha kwanza mimi nitachokutana nawe kwanza nitakuuliza labda unapoishi mazingira nini, afu kwanza nitataka niombe nijuane na wewe, ujuane nini.
Emu anza, shumu anza. Ehe, umekutana mimi papa mara ya kwanza.
Ah, sister mambo mzima wewe?
Safi. Mimi mzima sijui wewe.
Mimi bwana nilikuwa namba nijuane na wewe kwanza kabla ya mambo yote, nataka nijuane na wewe, unijue mimi ninapokaa, nijue ninapokaa, ujue mazingira yangu, afu mengine nafuata.
Usijali.
Kwa mimi kwa kubwa namba unapojua unapokaa, unakaa mazingira gani?
Ah, mimi nakaa Tabata.
Na Tabata. Tabata ipi? Mbona Tabata zipo Tabata Bima?
Nakaa Tabata Bima.
Ah, mimi basi nakalia hapo chini Vingunguti hapo, mitaa ya juu hapo. Hasa mimi kwa nini?
Ah, sawa.
Naona hapa itakuwa ni mizunguko mingi. Kwanza mimi nilikuwa nataka namba yako kwanza, alafu utanigea namba, bali nataka maongezi fulani madogo tu niongee na wewe.
Ya nini hiyo namba?
Ah, namba hiyo, namba kabla yani kabla tunaongea hapa maongezi, hiyo namba ndio utakuja kujua, maana namba sichukui sasa hivi, nitachukua mwishoni baada ya maongezi.
Au sio?
Eh. Namba nitachukua baada ya mwishoni, baada ya maongezi. Kwamba maongezi tunaongea tayari utakuwa ushajua namba ya nini.
Au sio? Ashum sasa amekubali, amekupa namba.
Amenikubalia.
Amekubali, amekupa namba.
Kwanza mimi japokuwa ndio umenikubalia, lakini nitabidi nipate mbinu za mienendo yako wewe, ujue kwanza mimi mienendo yangu iko vipi, maana tumekutana hapa kwa hapa, lakini maneno sio hoja. Kikubwa nini? Kikubwa ni utekelezaji, kwamba ni ujue mazingira ninapokaa, afu pia ujue maisha yangu yakoje. Maana ujue kukutana hapa kwa hapa, afu mdomo kwa mdomo inakuwa sio ile kuaminiana.
Sasa hiyo ingetakiwa iwe kwa ufupi kwa mwanangu, mimi baada ya kuchukua namba mengine ndo namaliza sasa, lakini mbinu unaotumia ndo hiyo.
Siwezi kumaliza kwa hapa hapa, ni vigumu. Maana kumaliza kwa hapa hapa kwanza ni vigumu. Kwanza hatujajua afya zetu, umeona bwana.
Au sio?
Hatujajua mazingira kwanza, ama tufike kabla kwa wazazi, umeona bwana. Kwa kuna vigezo vingi ama tupitie.
Da, jamaa anaonekana ni mkali. Oh, asema umetisha sana mwanangu. Uhakika sana, si ndio? Ngoja tucheki na wengine hapa tujue inakuaje. Aha. Brother White niambie.
Kama fresh.
Fresh. Bomba.
Boom.
Kaka vipi?
Ah, sielewi.
Uelewi? Basi sawa, soma ngoja nipige story na kaka. Kaka vipi?
Ah, fresh atu mwana mwenye mwenye.
Nyama mwingi. Brother unaitwa nani kaka?
Ito 12.
Twalbu.
Yeah.
Swalbu, nadhani umesikia swali pale kutoka kwa bwana mdogo. Wewe huwa unatumia na mbinu gani kupata namba kwa mwanamke wa kwanza ambaye umemuona?
Sijasikia sasa swali lenyewe.
Yaani huwa unatumia mbinu gani kupata namba kwa mwanamke wako wa kwanza? Yaani kama ashumu demu muelewa afu unataka namba, unatumiaga mbinu gani?
Sinaga mademu.
Unaga mademu. Basi mwanamke ukimuona mara ya kwanza unapataje namba?
Na sichukuagi namba, sinaga tu mademu.
Ah, bwana wewe unatudanganya bwana.
Sinaga hizo rafiki yangu.
Ah, wewe huwezi ukaona tu ukasema huyu natakiwa nichukue namba.
Yategemea anachukua namba ya vipi? Umeshasema demu. Labda namba ya kuhusu biashara nini?
Unachukua.
Naweza nikachukua kuhusu.
Unachukuaje hata kibiashara kwa mara ya kwanza?
Chukua labda mteja wangu, labda ngoja ili tuendeleze uteja nini, bwana gea namba yako, kama nikiingiza mzigo mpya nitakustua nini, ili uje uweze kuchukua biashara.
Ashum basi umempenda sasa unataka kuchukua namba. Yaani hujawahi kumuona, sio mteja wako.
Nimempendaje sasa?
Oh, upendi kaka?
Ah, sina upendo.
Kwa sababu gani?
Basi tu. Kweli niliompenda tayari siyapitia kuhusu kuchukua namba yake, yani nimekutana naye nimechukua basi natosha.
Au sio?
Siyapitia mambo mara gani.
Si hata kama ni wife uliye naye labda shemeji, najua mlionana, ulichukua namba.
Nichukua namba vipi sasa?
Kwani mlionanaje au kulikuwa mna simu kipindi hicho?
Hamna simu kipindi hicho.
Ah, ushazingua. Vipi barua? Au ilikuwa barua mnaandikiana barua?
Ah, nimeenda moja kwa moja tu kwao, nikachukua, nikaoa tu, nikakutana na wazazi wao nikaoa.
Direct.
Direct hiyo.
Kwamba ile wazazi wameconnectisha, umeenda pale hamna masimu, wewe na yeye a.
Simu hiyo, masimu ya nini wakati umempenda bana?
Nitajua mbele kwa mbele.
Nitajua mbele kwa mbele.
Au sio? No.
Haina maana uchukue namba yake ya simu aanze kuwasiliana naye ili iweje sasa? Ushamuelewa, mimi sinaga demu. Mimi nina mke.
Mke. Kwa hiyo hukutumiaga mambo mengi sana, ni moja kwa moja kwenye familia ukakabidhiwa.
Moja kwa moja familia hiyo.
Kweli?
Kama kawaida.
Da. Oya wazee wa kazi. Ah, kwa kweli hapo hapo uhakika sana. Oya. Kama mzee wa kazi hivi anatuita huyu. Vipi lakini? Fresh.
Ni fresh.
Bomba.
Bomba kabisa.
Naona mwanangu uko zako kwenye viazi nini fresh, unapiga kazi unyama. Mimi nimependa sana kozi. Nimeona unajituma sana kaka. Vipi lakini?
Ah, ndio kawaida mwanaume lazima ujitume unapofika muda kutafuta.
Kabisa. Wewe unaitwa nani kaka?
Ah, mimi naitwa Kenzema.
Kenzema. Familia uko mmoja na Benzema?
Ah, hamna, ni jina la babu yangu ambalo nilipozaliwa ndo kanipa jina hilo hapo.
Basi ungemuuliza vizuri, unaweza ukashangaa wewe una ukoo mmoja na Benzema. Tuachane na hayo. Wewe demu wako wa kwanza ulichukuaje namba?
Ah, kwa upande wangu mimi labda niseme mimi sijatumia mbinu, ila tu nilipofikia tu wakati nikamwambia tu mzee, bwana mzee, mimi nipo Dar es Salaam lakini nataka mke.
Mbinu gani ulifanya ili akakupa namba?
Je, nilipoenda tu nikapewa mtoto wa jirani.
Moja kwa moja, hamna nini wala nini.
Moja kwa wote tunajuana, haina jinsi haina kusema sasa labda waanze kutongoza ufanye nini, kitu ambacho hakipo.
Kwa kumbe sasa hivi hata tukiozeshwa kijijini inakuwa fresh tu.
Ni vizuri kwa sababu watu wengi ambao tunatoka mikoani tunachukua nyumbani huko huko tunakotoka.
Sababu mbanga zinakuwaga nyingi hatuelewi mwanangu, nashangaa mara hivi na hivi mara,
Kwa sababu ukija hapa utaambia maana tumia 20,000 hapo njoo na kuongopea haja, hela ishatuma. Lakini kule ukituma uhakika.
au si?
Ukirudi unamkuta kama kawaida, mambo yanaendelea.
Kwa hiyo ulivyofika tu kijijini ukakuta mzee tayari ameshakuandalia na nini fresh, ukachukua mtoto.
Yeah, unachukua kitu chako unaondoka nacho.
Kwa hiyo wewe hukuhangaika kumapproach yule na yani, mlivyofika ni moja kwa moja.
Ah, moja kwa moja tu. Kwa sababu kijijini kule hakuna mambo mengi kama hapa.
Kweli?
Yeah.
Da.
Yaani kwa sasa hivi yani, ukitaka mke nenda shamba. Kama ni mtu wa mkoani rudi kule kule nyumbani unapata tu bila sababu yoyote.
Da na oh, anadhani
Kwa kuwa unakaa mjini, maisha mazuri yake, sio maisha ya mjini basi naona bwana atinge huku huku.
au sio?
Eh.
Wewe umetisha sana mwanangu. Oh, jamaa bado naona kama anakomana, ana fight sana. Nimependa sana jinsi alivyo kwa sababu ameonyesha ujasiri na anasema kwamba yeye hata kama Bush anafika nini anachukua mtoto fresh. Ila bado hatujapata majibu ambayo yanakuwa ni rasmi. So bado tunaingia kitaani mwanangu, niko zangu Buguruni. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Fox. Mimi naitwa PUMA Puma Shafiq Comedian wa jiji. Make sure unabaki na mimi, bado tunaingia mtaani mpaka tupate majibu ambayo tutajua majibu yatakuwaje twenzao. Kama nilivyokuambia kwamba bado tuko mtaani na tunataka maswali mengi sana. Bado niko Buguruni mwanangu. Buguruni hapa naona kama
Yeah, Rashford hapa.
mzima mwanangu.
Yeah, fresh.
Rashford, umekaa sana New Trafford kule, umefanya mambo mengi sana makubwa.
Sijaishi Uingereza ila mimi nimeishi Joburg, South Africa, sema nikakaa kidogo nikarudi huku nyumbani.
Au sio? Sawa sawa. Okay, brother, wewe sasa huwa unatumia mbinu gani kupata namba? Tunataka utuambie sasa wewe ya msichana kwamba bana mimi natumia mbinu hii mpaka nachukua, lazima nichukue namba kwa mtoto.
Ya msichana au sio?
Wewe unafanyaje kaka?
Ah, kwa namba kwa mwanamke sio lazima kukupa, muda mwingine anaweza akasema kwamba Mimi nina mume wangu, siwezi nikakupa namba. Ila kama yupo bachelor, namba ananipa tu, na tutakutana sehemu kama baa wapi. Bwana chukua kama mtaani.
Ashume ukutana naye mtaani sasa unafanyaje?
Mtaani ananipa tu, nampa simu yangu na ananipa simu yake fresh.
Brother wewe manza akujua anakupaje simu?
Hizo ndo harakati kwa sababu sinajulikana. Sasa new generation bwana, haina kupepesa macho.
Wewe mtu akujua anakupaje simu?
Anakupa tu, anakwambia kweli mimi nipo bachelor sina mume. Na mimi mwenyewe naweza nikamwambia bwana mimi nina mke wangu ila namba yangu nakupa mida fulani. Mwisho saa 12 usinipigie.
Au si?
Hiyo ndo uhalisia.
Oh, anaonekana mzee Rashford huyu mwanangu hizi mbanga kama anazijua sana.
Mimi nazielewa lakini mimi nina mke samani, lakini ila watu wanafanya hivyo wapo.
Wengi unaona.
Wengi sana. Kama mimi nafanya hapa kazi sokoni hapa.
Aha.
Utakuta mtu anachukua chungwa lile anaandika namba.
Ndio.
Afu sasa mtu akiangalia lakini sasa ile hatari ile.
Au si?
Uwezo inawezekana labda na mume wake anaweza akapiga hivi.
Akanani akawajao.
Akasema bwana hii namba hiyo mbona limeandikwa kwenye chungwa hivi vipi? Lakini moja hapo tekniki lakini sio kwa sahihi. Itabidi umwambie tu live bwana naomba namba yako, kama kukupa atakupa.
Au si?
Kama ikisema mimi nina mume wangu nimeolewa, basi na unaachana naye.
Unyama. Bana, huyu anaitwa Rashford kutokea mitaa ya Buguruni. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa Shafi Comedian, ni Puma wa jiji. Bado tuko tunafanya survey. Oh, Rashford ye, umetisha sana kaka.
Yeah. Baridi mwanangu.
Au sio?
Haina noma.
Jioni njema mwanangu. Mbona kama tuna brother huyu? Kaka. Kaka vipi kaka? Brother vipi? Okay, bana, kama nilivyokuambia mimi naitwa Shafi Puma na bado tuko zetu mtaani, niko zangu mtaani Buguruni, nafanya mambo mengi ya Kinyamwezi, bado tunachukua zile pointi kama 10 za mwanzo. Njoo mwanangu, alafu ujue kama nini tunaenda kumaliza. Dada habari?
Poa.
Mzima? Wewe unaitwa nani dadangu?
Mzima. Naitwa Sifa.
Safia. Safia dada, samahani kwa hili swali, sio baya japo ni zuri. Najua labda ni sasa hivi umeshakuwa pia, lakini pia kuna umri fulani wa ujana ambao umeupitia, si ndio dada? Kwenye ule umri wa ujana haijawahi kutokea ukamuelewa mvulana yoyote enzi zile, ulifanyeje labda hadi kupata labda namba, mawasiliano?
Kipindi hicho palikuwa mnao nani, hamna simu nyingi.
Hamna mawasiliano.
Yaani si ilikuwa vibarua barua vile.
Kwa hiyo ulituma barua mbili tatu zile. Ilikuwaje sasa hiyo barua sasa tuelezee dada?
Ndio ilikuwa vibarua hivi unaandika unampa mtoto anapeleka, si unajua tena. Na mtoto akuletea kibarua haya.
Kwamba vimajibu vizuri vizuri.
Vizuri vizuri vinaita hamasa.
Na ilikuwa zamani, mwaka gani hiyo?
Ilikuwa sio zamani sana, kama mwaka 1999 hivi.
99. No, kumbe sister umri umetembea kumbe. Kwa hiyo zamani kulikuwa mna simu, inamaanisha mlikuwa mnatumia vibarua barua mpaka mahusiano yanajengeka.
99. Simu zimeanza mwaka 2002 hivi kuendelea, ndio zilikuwa simu moja moja hivi, na hadi mtu sasa ukiwa mtoto mdogo hadi mtu mkubwa akupe simu yake.
Ni kazi.
Kwanza mtihani unaipataje?
Anaweza akakupiga vibaya sana.
Kwanza kuta umeshika tu.
Kosa pala.
Kosa.
Kwa hiyo sasa vile mlikuwa mnatengeneza mpaka mahusiano yanaibukia, si ndio?
Mpaka mahusiano yanaibukia, kama kuolewa unaweza ukaolewa, kama ni kutembea kubebeshwa mimba haya.
Yanatokea.
Yatokea kwa staili hiyo hiyo.
Leo kwa kipindi kile labda kilivyokuja kutokea simu na nini haijawahi kutokea?
Kipindi kile imetokea simu iliwahi kunitokea
Mara moja au mara mbili?
mara zaidi ya mara mbili.
Ulifanyeje sasa? Tupe mbinu. Unajua sisi tunachipukia vijana. Kama mimi najifunza, mimi sina yoyote jamani.
Kwa sisi wasichana, kwa wasichana wanatakiwa waangalie huyu mwanaume katika hata kauli zake. Huyu mkweli, aidha huyu mharibifu tu ni mpitaji, mpitaji wa njia anaonekana.
Wanaonekana.
Na mkweli anaonekana.
Sio kama sisi tunaonekana mabisho bisho hivi macheni nini?
Au unaweza ukawa bisho lakini ukawa mkweli.
Mkweli. Kama mimi.
Na unaweza kama mtu ukimwona hivi kumbe muongo huyo.
Au sio? Kwa hiyo ilivyokutokea vile ulifanyeje sasa? Ulimpenda au yeye ndo alipenda jinsi ulivyo?
Yaani kwangu mimi tulipendana.
Ulimvutia naye akakuvutia.
Alivutia na barua akatoa na mahali kabisa, lakini wakati wa ndoa akachomoka.
Mchengo. Haya poa dada, nashukuru sana. Bana, nilikwambia bado mtaani pananuka, bado tuna mambo mengi sana kujifunza, mtaa bado umechangamka na bado tuna watu wengi sana. Niko zangu Buguruni, maeneo fulani panaitwa Lozana. Mimi naitwa Shafi Puma wa jiji. Hii hapa ni Foxe TV, tembea kitaa ukiwa naye. So bado tunapata mambo mengi sana. Bana, ngoja tupate story mbili tatu kwa hawa hapa washikaji zetu. Oh, wazee wa kazi. Shwa lakini. Oh, niambie mwanangu.
Kama kaa.
Sana. Oh, fresh.
Bampingi Sure.
Bomba. Wewe unaitwa nani brother?
Bunako.
Bunago.
Bunako.
Bunako.
Yeah.
Bunako ni mchezaji wa mpira kutokea Switzerland na amefanya vizuri sana michuano iliyopita.
Asio na hip hop.
Au sio?
Yeah.
Binwago, ukiachana na hayo mambo yote, wewe huwa unatumia mbinu gani ili kupata namba ya msichana? Umemuelewa afu unataka konta, unafanyeje mwanangu?
Da mwanangu hadi go sijaipendaga. Amini kwamba meni aloni.
Eh?
Amini kwamba ngumu kumeza babangu.
Kwamba hiyo ni hardcore ngumu ngumu. Kwa brother, hujawahi kuombaga hata namba umekutana demu kwenye daladala au wapi?
Bahati mbaya tu nikakutana naye nikanunuaga.
Au sio?
Mapenzi ni biashara.
Kweli?
Amini kwamba babangu.
Kwa hiyo je, kutokea mwanangu ile mtano ukafika ukachukua namba haijawahi?
Hamna, haijawahi kutokea.
Kabisa.
Natumiaga hela tu. Amini kwamba babangu.
Kwa hiyo unanunua brother.
Mimi nanunua.
Tu.
Mapenzi biashara.
Hutaki stress, hutaki mawazo.
Hamna kwamba hiyo kitu hamnaga.
Oya, Bunwago ametisha sana. Zana umesikia mwanangu ana mambo fulani vya kinyamwezi alafu magumu. Kwamba yeye anakwambia kwamba hataki zile pigo mara sio za nini nini za nini nini hizo hazitaki. Brother niambie.
Nipo hapa.
Fresh.
Fresh.
Brother unaitwa nani kaka?
Naitwa Shebi.
Shebi. Shebi mchezaji wa Arsenal.
Naitwa Shebi Shebizo.
Shebi Shebizo.
Wale wa Kigoma wananijua kama Ngilante people from Nigeria.
Au sio?
Wewe waambie Ngilente.
Brother Nigeria kaka sana. Bro, wewe unatumia mbinu gani kupata namba ya msichana ukiwa umemuelewa kwa mara ya kwanza? Unafanyeje kaka?
Zile ni technique tu.
Tupe hata moja. Mimi nipe moja tu mdogo wako unatembea.
Ukitafuta namba kwa mwanamke technique.
Ipi? Tupe moja ile unamface na kwaje?
Dada mambo shwari mzima mzima kama nimekuona ujue. Wapi sijui akilukaluka nimekuona. Sema kama una business nyingi, mawasiliano muhimu 07 hiyo hapo 07 ngapi ngapi, ukishamuonyeshea kwenye simu akaona umeandika 07 ngapi ngapi, kwa asiyejielewa anaweza akakugeia namba, kwa mwenye kujielewa hapo anaweza akakuuliza maswali mawili matatu ukaendeleza kumpiga technique na akaachia namba.
Ngapi ngapi? Eh bana, umemcheki Biz mwanangu ametisha sana, alafu nakwambia kwamba yeye hatumii mambo mengi, anatumia mbinu zake tu chap chap, alafu anakuwa amekunja, alafu anamaliza. Kwa hiyo
Nyingi tu, hata leo yenyewe nimeshatoka kuchukua namba hapo.
Au sio?
Leo yenyewe tunavyoongea nishatoka kuchukua namba hapo.
Nyama. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo hamna mbinu nyingine ambayo unatumia zaidi ya hiyo?
Mbinu ni nyingi, nikisema nikwambie hapa mbinu zangu wewe mwenyewe unaweza ukajikuta unaachia namba hiyo. Mbinu nyingi.
Oya, kwa hata mnaweza ukangovisi nikatoa namba.
Wewe mwenyewe unaweza kukovisa ukatoa namba.
Hebu nipe technique moja mwanangu. Mimi brother anatoa.
Ah, time zimakangabili tunazunguka.
Oya bro ametisha sana, ndio Shebizo anafanya vizuri sana, nadhani umemsikia, si ndio? Bado tuko zetu. Oya mwanangu we. Oya sema umetisha sana mwanangu. Uhakika au sio? Eh bana, kama nilivyokuambia kwamba mtaani sisi tumetumwa kuja kufanya mambo mazuri. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxy. Mimi naitwa Shafi Puma wa Jiji. Umepata mawazo ya watu wengi sana, umesikiliza watu wengi sana jinsi walivyosema, kila mmoja na mawazo yake hapa na pale, ni namna gani ya kupata namba, na tumejua at least kutoka watu wawili kwa watu watatu. Eh bana, usiache kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Hii hapa ni Tembea Kitaa ukiwa na Foxe TV. Mimi naitwa Puma Shafi wa Jiji. Eh bana, mtaani kwangu hapa panaitwa Buguruni. So make sure kwamba siku nyingine unakutana na mimi na kujuza mambo mengi. Bado tuna mizigo mingi ya kukomba, so make sure unabaki na mimi. Chao mwanangu.